Natoa wito wa kina mama wote wa UWT na wakina mama ambao si UWT wawe na mwamko wa kuokoa maisha ya wakina mama wenzetu ambao wale wanaopata majanga, aidha kujifungua, aidha janga la aina yoyote. Kama rais wetu vile anavyotuhamasisha, anatuambia 50 kwa 50, sisi tusirudi nyuma, iwe 50 kwa 50 kwa dhahiri, kwa vitendo, kama vile tunavyoamua kutoa damu salama kuokoa maisha ya kina mama.
Wiki iliyopita kulikuwa kuna mtoto alikuwa amepungukiwa na damu na mzazi wake hakuwa na uwezo wa kutafuta ile damu, na kuja kwenye store ya damu, ile grupu lake likawa halipo, kwa hiyo kukawa kumekosekana. Nilivyoona vile watu tukawa kuna mtu akajitokeza kwamba tumsaidie, wakasema kwamba kuna mtu nje anaweza akawa na hilo grupu. Kwa hiyo ilibidi tumsaidie kwa hali na mali, tukamwezesha tumtafute yule mtu amtolee yule mtoto damu.
Wako baadhi ya watu wengi hawana uwezo wala hawana kipato cha kutosha, anakuja hapa akiwa ni mgonjwa, inafika hatua sasa basi anatakiwa apatikane damu, hana uwezo, wanahangaika mpaka inafika mahali mtu anaweza kupoteza maisha kwa sababu ya damu.
Sisi wakina mama wa vijijini, kwanza kabisa kazi tunazozifanya ni ngumu, malazi ni mengi tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo unakuta kazi unazofanya kwa sababu ni ngumu, unapokuwa umebeba ujauzito, kwa mfano kipindi hichi, utaenda shamba, utalima, utachuma mboga, utatafuta kuni, utakuja nyumbani, utachota maji. Kwa hiyo malazi yetu mara nyingi yanakuwa kubwa kutokana na shughuli tunazofanya.
Mimi kama mama nimekuja hapa kupima damu salama kwa sababu kuna vijana wetu wapiga bodaboda wilaya Kiteto huwa mara nyingi wanapata ajali. Sasa wanapopata ajali kuna hitaji wanalohitaji, wanapofika hospitalini inawezekana kwamba akawa hana damu, na kama hana damu, mimi nimeamua kutoa damu yangu kwa hiari yangu. Nachoomba ni kusaidia kuokoa maisha ya wana Kiteto.
Sisi kama Binti CCM tumeungana na UWT, tumekuja hospitalini kuona kina mama na watoto. Pia tumekuja kuchangia damu salama kwa sababu mama na mtoto waga wanapataga sana tabu, sana sana mama kwenye swala la uzazi, anaweza akajifungua akakosa damu akapoteza maisha. Kwa hiyo tumeungana na UWT, tumekuja hospitalini kuja kuchangia damu salama.
Asante, naitwa Saumu Omari, ni binti CCM Manyara, lakini sisi tupo Kiteto. Kwa siku ya leo tumekuja hospitali kwa ajili ya uchangiaji wa damu, kwa kuwa damu imekuwa ni tatizo sana katika hospitali na wakina mama pamoja na watoto wanapoteza sana maisha kutokana na upungufu wa damu. Na damu inayotumika kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto ni damu pekee ya binadamu na si damu ya kiumbe kingine.
Naitwa Priska Likiliwike, ni mratibu wa damu salama wilaya ya Kiteto. Damu salama ni muhimu sana kwa sababu wamama wengi hasa jamii za ufugaji wanapenda kujifungulia nyumbani, lakini pale wanapokuja hospitali mara nyingi wanakuwa wamepoteza damu nyingi. Kwa hiyo ni lazima damu iwepo muda wote katika benki yetu ya hospitali ya wilaya. Na pia katika hiki kipindi tunachoelekea, kipindi cha mwezi wa pili, ni kipindi cha malaria kali. Mara nyingi watu wanaishiwa damu sana, hasa watoto chini ya miaka 5 wanatafuna na malaria huko mapolini. Wakirudi wakija hapa hospitali unakuta damu ziko chini sana, wanahitaji kuongezea damu. Kwa hiyo hiki kipindi ni kipindi ambacho kinatakiwa damu ziwepo za kutosha katika benki yetu ya hospitali ya wilaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.